Rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, baba na wewe mama, na pia wewe mpendwa na wewe mtazamaji unayenisikiliza katika siku ya leo, unaweza kuwa ni mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye maisha au katika dunia hii. Naweza kuwa na vitu vingi sana hapo ulipo, labda una akiba za kutosha tu au hazina hapo ulipo kwenye maisha yako. Sasa katika siku ya leo ningependa nikuulize maswali yafuatayo ili kwamba tunapojifunza neno la Mungu tuweze kujua wazi ni jinsi gani ya kuwa wawekezaji bora katika dunia hii. Napenda nikuulize swali la kwanza. Je, wewe hapo ulipo? Je, wewe hapo ulipo unajua au unafahamu sehemu salama ya kuwekeza hizo hazina au akiba au tajiri ulionao? Unatambua, unaifahamu sehemu ambayo ni salama kabisa, sehemu ambayo ni bora kuwekeza hazina ulizo nazo au tajiri ulionao? Maana siku ya leo tunaona watu wengi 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 wakiamini benki ni sehemu bora, wekeza katika maeneo haya, wekeza katika maeneo haya au maeneo yale au katika jambo hili au kitu hiki, wanasema kwamba utapata faida. Lakini bado nakuuliza, je, benki ni sehemu salama ya kuwekeza hazina ulizo nazo, your treasures? Au bado wewe ni yule anatafuta, au bado unajiuliza swali, je, kwa hazina au kwa akiba nilizo nazo nifanyeje? Au ni sehemu gani iliyo bora ya kuwekeza hazina nilizo nazo? Na ndiyo maana nakuletea ujumbe huu wa leo, ili kwamba wewe mpendwa usikalie haya duniani, bali ujue sehemu bora kabisa ambayo itaweza kufaidi pindi utakapoweka hazina zako au utakapowekeza hazina ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe, na ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa, na wewe mtazamaji unayetutegea sikio katika siku ya leo tunapokuleteeni habari njema za ufalme wa Mungu, na hapa tunamhubiria Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, yeye ndiye tunayemhubiri siku zote na wakati wote. Mpendwa, hakuna jina lingine, hakuna jina lingine ambalo mimi na wewe tumepewa hapa duniani, jina lipitalo majina yote, ambalo likitajwa jina hili lazima kila goti lipigwe, kuanzia mbinguni, hapa duniani na chini ya ardhi. Mpendwa, ni jina la Yesu Kristo. Hakuna uzima pasipo Yesu, hakuna njia pasipo huyu Yesu, hakuna kweli yoyote duniani pasipo Yesu. Popote pale unapoenda, elimu unayoifanya, usome vitabu walivyoandika wanadamu, sijui wakina nani, wawe ni wa Aristotle, wawe ni wa wanani, wote hao wewe unaowafahamu, unajidai umesoma sana, una elimu ya kutosha, ni mwanafalsafa mambo haya yote mpendwa, nakwambia hautaijua kweli mpaka uje kwa Yesu, Bwana wa mabwana, mwanaume kuliko wanaume wote, yeye anayejua yote, yeye aliyeviumba vyote unavyovifahamu na vile usivyovifahamu. Huyu ni Yesu naye mhubiri kwako, yeye aliyekuja akazaliwa, akatufia mimi na wewe msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo yu hai, na ndiyo maana tunakuletea habari zake Yesu, na ndiyo maana unaona mpendwa, watu wengi wamekuja duniani wamefanya mambo makubwa, lakini wamepotea na habari zao zikaisha. Lakini huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu wa Nazareti, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, bado tunamtangaza, tunaihubiri injili yake Yesu Kristo, ili kwamba wengi wenu mpate kuokoka. Mpendwa, katika siku ya leo mimi napenda nikusihi kwamba auchague kumfuata Yesu. Usikubali mwaka huu wa 2024 kuisha bila wewe kumpokea Yesu, maana haujui kesho itakuwaje. Haujui mpendwa, tutakapoanza mwaka mpya maisha yatakuwa ya namna gani? Na ndiyo maana katika siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema sehemu bora ya kuwekeza hazina zako, hazina ulizo nazo, sehemu bora ya kuweka hazina hizo, ufanye uwekezaji bora. Unajua katika dunia hii ya leo kila mtu anawaza, anafikiria, anatafakari ni jinsi gani afanikiwe kwenye maisha. Kwa hiyo kunakuwa na njia mbalimbali Watu wanasoma vitu vingi jinsi ya kuwekeza. Yaani ukiwa na kapesa au tuseme una hazina, una akiba, yaani una treasure yoyote, unasema ni hii kitu niiweke wapi ili kwamba iniletee faida kwenye maisha. Nijue kwamba pia hii sehemu ni bora, ni salama. Watu wengi wako katika hali hii, ndio maana unakuta wewe unafanya hiki, unafanya kile, yani unajaribu mambo karibia yote, lakini bado haujafahamu na hakuna ambaye amekufundisha au amekuhubiria kupitia maandiko matakatifu na kukuonyesha ni sehemu gani ambayo ni bora kabisa kupita zote unaweza kuwekeza hazina yako au hazina zako ulizonazo, sijui ni kiasi gani. Na ndio maana ujumbe huu wa leo mpendwa unakufikia moja kwa moja. Watu wengi wanahangaika, wanataabika katika dunia hii ya leo kwa sababu wanataka kuwekeza, na uwekezaji huo uweze kutoa faida ya muda mrefu au ya maisha yao yote. Unaweza kuwa na utajiri mkubwa sana, yani mpaka una akiba na akiba na kupitiliza na akiba na akiba zingine za pembeni. Kwa hiyo unaamini kwamba hata lolote itokee bado wewe utakuwa salama, au wewe umewekeza kwenye karibia kwenye kila benki akiba, kuna kitu umeweka pale, hazina umeweka pale. Sasa ndio unasema yani hapa hata litokee tatizo la namna gani au shida ya namna gani kiuchumi, mimi niko salama. Mpendwa, nataka nikwambie bado haujafanikiwa, bado haujawekeza sehemu iliyo salama kabisa. Maana hizo sehemu zote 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 unajua wazi uharibifu unaweza ukatokea, moto unaweza kutokea ile benki ulipowekeza mamilioni ya pesa, vyote vikaharibika. Lakini cha kusikitisha sana, tuache mambo ya pesa na utajiri na vitu vya kugusagusa, tuingie zaidi kwenye ulimwengu wa kiroho. Mpendwa, napenda kukuuliza wewe hapo ulipo, je, umewekeza wapi maisha yako? Maisha yako, maana kuna wengi wenu mmewekeza maisha yenu kwenye dunia hii, na ndio maana unaona ya dunia hayakuachi nyuma. Uwe ni umbea, uwe ni uzinzi, maovu yote ya kila aina na kila namna. Kwa mpendwa, nataka nikuulize, umewekeza wapi? Unajua sehemu bora ya kuwekeza au ya kuweka akiba yako ulionayo, sehemu ambayo unasema kabisa hapa, yani lolote litokee, yani hakuna yeyote awezaye kufika mahali nimeweka akiba yangu au hazina yangu.
Tutasoma katika maandiko matakatifu mpendwa, kutoka Injili ya Mathayo hapa sura ile ya 6, tutaanza na mstari ule wa 19. Maandiko matakatifu yanasema hivi, na nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema, msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu huharibu, nao wevi huvunja na kuiba. Kumbe neno la Mungu, maandiko matakatifu yanatukataza mimi na wewe kwamba tusiwekeze hazina zetu hapa duniani. Na maandiko haya yakatoa sababu kwa nini. Akasema ni kwa sababu, anasema ni kwa sababu nondo na kutu huharibu, na pia akasema nao wevi huvunja na kuiba. Kwa hiyo unaona wazi mpendwa kwamba wewe ukiweka au ukiwekeza akiba au hazina yako hapa duniani utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa, mpendwa. Na hapa anakuambia kwamba wewe na mimi tusiwekeze hazina zetu hapa duniani. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanakataza kabisa. Sasa watu wa leo, kizazi cha leo, wanatafuta kwanza utajiri, wanakimbilia ya dunia, wakiyapata haya ya dunia wanawekeza kwenye dunia, na pia na maisha yao wanaona wao tayari, yani kwenye dunia tayari wao wamesha kwisha kujiimarisha. Anaona yeye kwamba yuko salama na vyote alivyo navyo vinamlinda, na kwamba ameviweka mahali salama kwenye benki, sijui kwenye. Wewe unajua unapowekeza ni wapi. Kwa hiyo kuna watu wana kiburi cha uzima kwa sababu wanaamini kwamba hazina, akiba ambazo wanazo wameweka au wamewekeza sehemu salama, na bado ni hapa hapa duniani. Na maandiko matakatifu yanatuambia hapa mpendwa, kwamba mimi na wewe, yani tusije tukathubutu, yani usijaribu kuweka hazina duniani. Ndio maandiko matakatifu yanasema. Sasa kumbe unaweza ukawa unajiuliza sasa hapa wanasema nini? Tunaishi hapa duniani, nina akiba, nina hazina, kwa hiyo nisiweke hapa duniani, nitaweka wapi sasa? Maana amesema msijiwekee hazina duniani, akakupa na sababu kwamba hapa duniani ni mahali ambapo nondo na kutu huharibu, nao wevi huvunja na kuiba. Wanavunja wevi na kuiba. Nondo na kutu vinaweza vikaharibu au vinaharibu, ndio amesema, sio kwamba vinaweza, vinaharibu hazina yako ambayo umeweka hapa duniani. Kwa hiyo tufanye nini? Unajua siku tulizo nazo, ukiangalia watumishi wengi, warokole wengi, hata labda wewe mwenyewe unayenitegea sikio katika siku ya leo, unatumia muda mwingi kuhangaika, yaani unakimbilia ya dunia, unatafuta ya dunia, mpaka uhai wako umewekeza hapa duniani. Yaani unaweza kufanya jambo lolote na kitu chochote ni kwamba upate mambo ya hapa duniani, ambayo maandiko matakatifu hapa yanatuambia wazi kwamba Tusiweke hazina duniani. Hazina duniani ni wangapi ambao tukifanya tathmini hapa duniani ni watu wangapi, ni Wakristo wangapi, ni watumishi wangapi, ni wachungaji wangapi, ni maaskofu wangapi ambao wameweka hazina zao hapa duniani? Ni wangapi? Kumbe mpendwa, Mungu anakupenda wewe. Yesu alikuja hapa duniani mpendwa, hakuja kwa sababu yake mwenyewe, alikuja kwa sababu ya mimi na wewe. Wewe na mimi ndicho kilichomleta Bwana wetu Yesu hapa duniani, ili kwamba haya mambo tuyafahamu vizuri. Na wewe na mimi tumepewa Roho Mtakatifu au tumepokea Roho Mtakatifu ili kwamba maneno kama haya, maandiko matakatifu, tupate kuelewa Mungu anasema nini anapokukataza, anaponikataza kwamba hakuna kuwekeza au kuweka hazina hapa duniani, hapa duniani. Sasa akasema kwamba lakini jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawavunji na kuiba. Kwa hiyo anatoa pia na sababu, anakuonyesha wewe na mimi kwamba tuwekeze hazina, akiba zetu. Anasema wekeza mbinguni, weka mbinguni mpendwa. Anasema ile ni sehemu ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawawezi kuiba. Ndio maandiko matakatifu yanasema. Kwa hiyo wewe unachagua leo, siku ya leo sasa umeelewa maandiko matakatifu yanakuambia nini. Najua watu wengi wanahangaikia duniani, wanamsahau hata Yesu. Yesu amemweka nyuma huko, wanasahau kama Mungu anawapenda, wanasahau kile Mungu amefanya kwa ajili yao. Wanataabikia ya ulimwengu, ya duniani, wanatangatanga. Watumishi wa leo wanatumikia pesa. Kama hakuna malipo, unaona kama ni waimbaji, kama hawa waimbaji wa kujitegemea, watu ambao mpaka unakuta wamefanya maovu mengi, lakini wanayafunika kwa kutumia nyimbo zao. Wengine wanaimba tu, unasikia nyimbo zao zinahusu Mungu, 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 na hata huyu Mungu tunashindwa kufahamu ni Mungu gani. Yaani waache kutuchanganya sisi. Tunasema tumepewa jina moja tu, na ni jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mpendwa, na kuuliza wewe, katika utumishi wako, katika maisha yako ya wokovu, katika urokole wako, wewe unataka nini? Au maisha yako umeyawekeza wapi? Maana unajua utajiri mkubwa tulionao hapa duniani, mkubwa sana. Kama kuna pesa nyingi ulizonazo mpendwa, ni afya, uzima, hii pumzi ambayo Mungu ametupa bure. Maana naamini kuna vijitu huko vingependa kwamba vichukue hiyo pumzi, na hawa ndio hawa wevi hawa ambao ni mawakala wa shetani, waovu, wale wanaotumiwa na maovu shetani. Maana maandiko matakatifu ndio yanatuambia wazi kwamba huyu mwivi anakuja akuiba, kuharibu na kuua, na huyu ni mwovu shetani. Akija maishani mwako, hata wewe unaweza kumepata vitu vingi, lakini sasa vitu hivyo ulivyo navyo unafahamu wazi kwamba kabisa umevipokea au vimepatikana kwa njia mbovu sana, njia mbaya, ni mwovu shetani. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, wengine umeingia Freemason, wengine umeingia Illuminati, Na vyama vingi vya kishetani. Ukiangalia kwa mfano Marekani, mpaka kuna makanisa ya kishetani. Yaani wao wanakwambia uhuru wa kuabudu. Anajua hata taifa lenu, kwa sababu wanafuata nchi za magharibi, wanawaambia na ninyi uhuru wa kuabudu, abudu shetani, abudu nini, wewe hakikisha tu unaleta kuna amani, hauvurugi amani ya nchi. Kwa hiyo wengi wenu mna utajiri huu, hazina mlizonazo hapa duniani, maisha yenu mmewekeza hapa duniani. Yaani mkiangalia, mkitazama, oh, nasema hapa kama tumefika. Lakini mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo kwamba hapa sio nyumbani kwetu. Hapa nyumbani kwetu ni sehemu inayojulikana kama mbingu mpya na nchi mpya, sehemu ya watakatifu. Kwa hiyo haijaja, tutaiona au tutaingia nyumbani kwetu pindi atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo. Maana anasema ni sehemu ya watakatifu, wale ambao hawana dosari, wale ambao wanaishi maisha ya kunyenyekea mbele za Mungu, wale ambao wanamwamini Yesu, wale ambao wanashika na kutunza ahadi aliyoitoa Yesu Kristo kwamba atarudi. Maana wengi wenu mnaweza kusema sisi ni wana falsafa, watu ambao tumesoma mambo ya philosophy. Kwa hiyo hatukubaliani sana na haya mambo ya Mungu. Najua kuna watu wanaodhihaki injili ya kweli, wanasema wewe, mpaka wanakuambia wengine, ushasikia wanasema sasa wewe hauna hata pesa, utahubirije injili au neno? Mimi siku zote nawaambia hawa ni washetani, hawa ni kiongozi wako. Ukimsikia hivyo mwambie wewe umejaa ushetani, yaani kwamba hafahamu maandiko matakatifu. Maana Yesu sio kwamba hakuwa na utajiri, alikuwa na vyote, lakini hatujaona sehemu ambayo alikuwa anaenda na gawagawa pesa ovyo ovyo. Hatujaona sehemu ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anafanya mambo kama haya tunayoyaona kwa manabii na mitume wenu. Maana watu siku hizi wanahitaji vitu vya yani ambavyo wanaweza kugusa hapa, aone pesa, yani kama vyakula, ndio wanaamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mimi nikuonye mpendwa kwamba hata shetani anaweza kupatia vitu hivyo, kwa sababu ulimwengu huu unamilikiwa na maovu shetani, na ndo watu wengi wamepotea tu hivi hivi, na wengi wenu mnawafuata hao waimbaji. Yule ni mwimbaji maarufu, mwimbaji hana mbingu. Mimi hapa mpendwa, sina mbingu kwa ajili yako. Mchungaji wako hana mbingu kwa ajili yako. Askofu wenu ambaye anajifanya yeye ana hekima nyingi, kipindi anaona kanisa linaoza, watu wanavaa kama mashetani, mamaraya, mienendo, tabia, midundo, madisko ndani ya kanisa, wanaacha tu, wanaona ni kawaida, wanasema ni jinsi ya kumtukuza Mungu. Wapendwa, nawaambia wazi kwamba hao maaskofu zenu hawana mbingu kwa ajili yenu, maana wao wanajidai tu, akishasoma akamaliza theolojia, akiwaambia kitu ninyi na ujinga mlionao mnaamini kwamba anafahamu yote. We. Anafahamu yote. Ni mtumishi wote, utamkaripiaje mchungaji ana miaka 80? Kwa hiyo amepata umri mkubwa kuliko Yesu. Kwa hiyo amepata cheo na heshima kubwa akuzidi maandiko matakatifu. Acheni ujinga. Mnaona kanisa linakufa, watu hawajui hata wafanye nini kwenye dunia hii. Mnakimbilia utajiri.
Maakiba, mahazina, mambo ya treasures ambazo ni za hapa duniani. Wanafundisha injili za kubarikiwa na kutoa, yani uwekezaji wa hapa duniani, mvione na muvipate vya hapa duniani, na jinsi ya kuwekeza mbinguni haujui mpendwa. Hizo pesa zako hazifiki mbinguni, haziendi mbinguni. Mungu hana haja na pesa zako, asije akakudanganya mtu. Narudia kwamba Mungu hana haja na hizo pesa ulizo nazo, maana sijaona kwenye maandiko, sijasoma popote pale ambapo maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu mwana wa Mungu alitoka mbinguni akaja duniani kufia pesa zako wewe, takataka, mavi. Haijaandikwa sehemu. Yeye alikuja ukitafuta kile kilichopotea, maana kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, yaani kuna kile ambacho ni cha Mungu kiko ndani yako, na ndiyo maana akaja akatuma yule ambaye anatoka kwa Mungu aje ukitafuta kilichopotea. Kwa hiyo Yesu anakuhitaji mpendwa, tubu dhambi, tengeneza maisha. Mwaka huu usiishe mpendwa, usijidanganye kwamba wewe bado una miaka 20 mbeleni ya kuishi. Asija haudanganya mtu kwamba wewe bado una wiki moja ya kuishi. Hiyo mpendwa, hakuna anayefahamu. Yaani hii hauwezi kutambua, hauwezi kuwa na uhakika. Uwe umeokoka au hujaokoka, uwe ni nabii, uwe ni askofu, uwe ni nani, umetumika miaka mingapi, hakuna anayekuhakikishia kwamba wewe una wiki moja ya kuishi. Hata masaa 5, yani hatujui. Tunasema tu kwa neema yake, yani kwa mapenzi yake Mungu, kesho tutaiona. Kwa hiyo ni mapenzi yake, yeye ndio mwamuzi wa mwisho mpendwa. Yeye ndio anajua hatima ya maisha yako, anajua wewe na mimi tutaishi hapa duniani kwa muda wa kiasi gani, siku ngapi, miaka mingapi. Maana Mungu anakwambia wewe kwamba yeye hesabu zake za kimungu, yani siku moja kwa Mungu inahesabika kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu inahesabika kama mwaka mmoja. Kwa hiyo hesabu ukiifanya wewe ukipata jibu, hapo ndio utajua kwa wazi kwamba Mungu sio mwanadamu. Na naamini hauwezi kupata jibu mpendwa. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuambia wazi, hatusiweke au tusijiwekee hazina hapa duniani, hapa unapoishi. Nyewe mnaotabika kwa kukimbilia mambo ya yani warokole, watumishi wa leo, yani wamejitenga, wao wamechuma pesa na utajiri, wamejenga majumba mazuri kana kwamba ameshafika. Hii dunia hii na mbingu hizi mpendwa, zimewekwa kwa ajili ya moto. Moto mpendwa, na hukumu ya Mungu iko juu ya ninyi ambao hamumwamini Mungu, ninyi ambao mnadhihaki ama mahubiri au habari njema ya ufalme wa Mungu. Tunapowatangazieni kwamba wapendwa, tutubu dhambi, tutengeneze na Yesu, maana wengi wenu mnaishi kama maadui wa Yesu, yani mna uadui na Yesu. Wewe fikiria, yani katika dunia hii wewe umechagua kuwa adui wa Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, amepewa mamlaka kuanzia mbinguni hapa hapa duniani na kuzimu, hata shetani anamtambua. Na ndio maana unaona hawa wahubiri wenu hawalitaji jina la Yesu Kristo. Hata akitaja Yesu anasema Yesu, anakomea kwa jina la Yesu na hamsikilizi. Waimbaji wenu, amenitengeneza huyu Bwana. Bwana gani? Na shetani wanamuita Bwana. Oh, Mungu huyu hatanibariki. Mungu gani? Na shetani, wale wanaomwabudu shetani wanamuita Mungu wao. Kwa hiyo mpendwa, wamewekeza wapi? Au umeweka wapi hazina zako? Kwenye benki hapa duniani. Amesema nondo na kutu vinaharibu. Anasema wevi anasema wanavunja na kuiba, Lakini ukiwekeza mbinguni, anasema nondo na kutu haviharibu, awevi hawawezi kuvunja na kuiba na kuiba. Na watu wengi hazina zenu zilishaibiwa muda mrefu, maisha yenu yameshaharibiwa muda mrefu kwa sababu ya nondo na kutu. Maisha yenu yameharibika, yameshaharibiwa muda mrefu. Yani bado unaenda kanisani, lakini maisha yako yamesha kwisha kuharibiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hii moja tu, umewekeza duniani hapa, au umeweka hazina yako, akiba yako umeweka hapa duniani. Ulishaona mtu ni maraya anatoa sadaka kanisani, yaani ni maraya wa kwanza, ni mchawi, ni mzinzi, ni mwasherati, ni msengenyaji, ndio mchonganishi wa kwanza ndani ya kanisa, na ni mtoaji mkubwa, na pia ni mwimbaji. Anadhani, anajidanganya yeye mwenyewe kwamba anamtumikia Mungu. Wewe unafahamu wazi, of course ninaelewa wazi mpendwa, hakuna binadamu aliye mkamilifu, lakini sasa hiyo isiwe sababu ya wewe kuwa unatenda maovu, unashindwa kutubu. Na hata ukitubu leo, jioni umetubu mchana, jioni au usiku umerudi huko huko. Maisha haya mpendwa, sio ya kumtukuza Mungu. Kwenda kanisani mpendwa haimaanishi kwamba wewe umeokoka. Wewe kutoa sadaka haimaanishi kwamba umeokoka. Wewe kuimba awe na sauti hiyo, sisi hatutishi hiyo, sio mpendwa, au hicho sio kigezo cha kwamba umeokoka. Yaani wewe kuwa wa kwanza kanisani sio kigezo kwamba umeokoka. Lazima tuone tunda la Roho. Lazima tuone kwamba unakuwa kiroho, sio kimwili zaidi. Maana hayo yote wewe unayoyafanya, hata mwovu shetani anaweza kuwa anafanya. Hata kwa shetani wana wachungaji wao, hata kwa shetani wana viongozi wao wanaowaongoza na kuwaelekeza njia. Kwa hiyo wewe kusema kwamba mchungaji wenu amesoma na anaelewa Biblia vizuri sana, anajua kila mstari, huo sio wokovu. Nimesema hivi, hata wewe kujua Biblia yote haimaanishi kwamba umeokoka kweli kweli. Tunaangalia wewe una Yesu, unajua kwamba Yesu kabisa yeye ndiye njia, kweli na uzima. Umemkabidhi maisha yako yote. Wewe umemwambia Yesu, tawala maisha yangu. Haya mengine msitudanganye, usije kututishia. Huo ni ulimbukeni tu wa hivyo hivyo. Maana unaweza kuniambia wewe unasemaje? Neno la Mungu linasema, maandiko matakatifu yanasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Bado haujaokoka. Hata mimi mwenyewe katika kuhubiri mitaani nimeshuhudia watu, mtu ambaye anajua Biblia yote lakini bado anapinga Mungu, anapinga mambo ya Yesu na akubali kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na hata yani na mfano mwingine zaidi, hata shetani mwenyewe Biblia anaifahamu. Shetani, maandiko matakatifu anajua. Kama ulikuwa haufahamu hilo, na ndio maana siku hizi tulizo nazo wengi wenu mnapotoshwa kiurahisi sana. Mtu amtaji hata Yesu, lakini bado anatumia Biblia. Hata Biblia hii, maandiko matakatifu yamekuwa ni kifaa kinachotumiwa na watu wengi. Naongelea wahubiri, wachungaji, maaskofu kuwanyanyasa ninyi. Anakwambia nimepewa mamlaka na Mungu, na maandiko matakatifu yanasema kwamba heshimuni mamlaka. Wewe ni shetani, unatafsiri au kutafakari maandiko matakatifu kibinadamu. Unasahau kwamba wakina Shadraka au wakina Danieli walikataa kumtii mfalme, kwani walikuwa hawajaokoka. Hawa Yohana waliokatwa vichwa, wengine wanawekwa msalabani, kichwa chini miguu juu, Mateso, wakina Stefano wanapigwa mawe na nini, mambo kama haya. Unadhani walikuwa ni, chanzo kilikuwa ni nini? Wamekataa kuwasikiliza hawa makuhani hawa walikuwa ambao kwa leo wanajifanya ni wachungaji, maaskofu, yani akisema ni Mungu wa kwanza hapa duniani, hata akisema upuuzi na ujinga tu na mambo ya hovyo hovyo, wanataka tusikilize. Kwa hiyo hawa watu walipitia mateso, sio kwamba ilikuwa ni serikali tu ya kidunia iliyokuwa inasababisha vifo vya hawa mitume, manabii wa kale waliotuletea maandiko matakatifu. Ukiangalia mpendwa, wapinzani wakuu walikuwa ni makuhani na waandishi na walimu wa sheria. Na hao, nakumbuka hao walimu wa sheria walikuwa wanasoma ile Torati ya Musa, mpaka Yesu mwenyewe anapingwa na hawa hawa mpaka wakasababisha kifo chake. Na ndivyo ilivyo katika dunia ya leo. Unamwambia askofu, bwana, shetani ameingia ndani ya kanisa, ni jamani, napokea pesa nyingi za kutosha, imeweka hazina duniani. Nasema wewe umekengeuka, wewe hautaki kutii mamlaka. Mamlaka na wewe ni shetani, wakutii wewe ni shetani. Unamtumikia shetani kwa kutumia Biblia. Hey, watu wanajua, unanisikiliza unasema wewe unasemaje watu wanatumia Biblia kumtumikia shetani? Hey, kwa Kiingereza tunasema wana twist au wana distort maandiko. Maandiko matakatifu haya. Na ndio maana wewe angalia kanisani kwenu. Ni yani mara ya mwisho alipokemea dhambi, yani mhubiri alipokuja akasema, wapendwa, acheni dhambi, umalaya, uzinzi, uasherati, ugomvi kati yenu, kupigania vyeo. Ushasikia lini? Anawaambia haya kuwekeza hapa duniani, na kipindi maandiko yamesema tusiwekeze hapa duniani. Hapa ndo akasema hivi sasa, mstari wa 21 akasema kwamba kwa nini wewe na mimi tuwekeze mbinguni? Akasema kwa sababu hii, kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo kwa nini usiwekeze duniani na kwa nini uwekeze mbinguni? Paulo amesema kwamba pale hazina yako ilipo, pale hazina yako ilipo, anasema hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwepo. Na ninakuhakikishia siku ya leo, wengi wenu mioyo yenu ipo hapa duniani. Hapa duniani mmewekeza hapa duniani. Unafahamu wewe mwenyewe katika utumishi wako, je, unamtumikia Yesu katika kweli, katika roho na kweli, au wewe ni yule wa kutuonyesha tu, mnaigiza igiza tu, mchungaji aone, watu wengine wakusifu, oh, mwimbaji maarufu sana, oh, anaimba vizuri sana, anahubiri bora kuliko, ana maneno makubwa, anaongea mapointi ambayo hakuna mtu mwingine, ana hekima nyingi. Hizo sio injili wapendwa. Injili ambayo haikukemei wewe, haikaripii maovu mnayoyatenda na kusema wapendwa, iweni watakatifu, muishi atuishi sote maisha matakatifu. Hiyo sio injili. Haya mengine yote ni watu wanao wa motivate you. Unajua kumotivate, yaani kwamba anakuhamasisha tu mafanikio hapa duniani. Na ndio maana walokole wengi, Wakristo wengi, waenda makanisani wengi, mnaenda tu kusikiliza hizi motivation speech. Hawa ambao wanawahamasisha akuendelea au jinsi ya kufanikiwa hapa duniani. Mnawekeza hapa duniani na mnasahau kwamba neno la Mungu limesema wazi, wapendwa, tusiwekeze hapa duniani. Maana ukiwekeza duniani, nondo na kutu, maandiko matakatifu yamesema This is not my own words. Haya ni maandiko matakatifu yanasema, nondo na kutu huharibu na wevi huvunja na kuiba. Lakini anasema tukiwekeza mbinguni, wapendwa, najua wengi wenu mmeshasahau mambo ya mbinguni, mnajidanganya au mnadanganywa na hawa wajinga wapotoshaji. Maana neno la Mungu linasema kwamba katika siku za mwisho kutakuwepo na udanganyifu mwingi sana, na neno la Mungu ikakuwa neno, maandiko matakatifu yametuonya mimi na wewe kwamba tujihadhari, chukua tahadhari. Watakuja wadanganyifu wanatumia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usije ukadhani kwa kuwa mtu hata anasema Yesu, angalia na yeye maisha nayo yaishi. Je, anamhubiri Yesu wa kweli? Maana kuna wengine wana Yesu wa uongo mpaka wakati tunaona wametokea mayesu wa uongo wanaojiita yani Makristo wenyewe. Sasa hawa ndio wanakuja wanakuhubiria wewe kufanikiwa na kutoboa kwenye maisha, mpaka unakuta mtu anasema sasa wewe watu utawahubiriaje? Hauna cha kuwapa. Lazima upate pesa bwana. Injili hii ni ya kutufanya tufanikiwe hapa duniani kwanza. Kama hujafanikiwa hapa duniani, hata mbinguni yaani unaona kama ni ujinga ambao ulishapitiliza. Japo mtu anaweza kuwa amesoma mpendwa, anaongea kimwili zaidi, kimwili, kiroho hakimo, lakini kwa kuwa anaongea yale yanayofaa, yanayoeleweka kimwili zaidi, ndio maana unakuta watu kama hawa mnawafuata sana, yaani wana wafuasi wengi mpaka unasema hivi, hawa wafuasi wa mtu huyu wana akili timamu? Lakini kama wewe ni wa kiroho zaidi, utakuja kuelewa kwa nini watu hawa wanawafuata hawa, kwa sababu hawa hawajui kanuni ya kujiwekea, kanuni ya kujiwekea hazina, kanuni ya kujiwekea hazina, na sehemu ya kuweka hazina hiyo ni wapi? Maana wanafuata huyu ambaye anawaambia ya kidunia, anawafundisha ya duniani. Wapendwa, injili tunayoihubiri, habari njema ya ufalme wa Mungu, sio ufalme wa duniani. Tunahubiri mambo ya mbinguni yanayohusu ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu awe navyo asiwe navyo, haizuii mtu kuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Akuwa mtumishi wa kweli mpendwa, akigezo namba moja sio utajiri au pesa ambazo mtumishi huyu anazo au tajiri au hazina au akiba au nini, ili kwamba na yeye akubariki hapa. Pendwa, unaweza kupata haya duniani, ya mbinguni ukawa na sufuri sufuri, mpendwa, na ndivyo ilivyo. Na ndiyo maana Mungu mpendwa anataka watu ambao wanatumika katika kweli, kiroho, kiroho na kweli kweli, na unavyofahamu wazi kwamba kweli haiwezi kupatikana pasipo Yesu, maana Yesu mwenyewe ndiye kweli. Unataka kujua kweli ni Yesu, na ndiyo maana kwenye mahakama hizi za duniani, za kidunia, hauwezi kukuta ukweli. Mtu anashinda kesi kwa sababu ameenda akaongea uongo. Kwa kuwa ameongea kidunia, watamchukulia zaidi kuliko wewe ambaye umesimama na Yesu, unasema kweli ambayo ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Wapendwa, tuko katika siku za mwisho. Hizi ni nyakati za nyakati za mwisho. Yesu anarudi muda wote. Kwa hiyo sasa jichunguze wewe, umeweka wapi au umewekeza wapi hazina zako? Hazina yako, akiba yako umeweka wapi mpendwa? Je, umeweka hapa duniani? Unaamini kwa kuwa hivyo vyote umepata, hata maisha yako, yani wengine wameona kwamba wameridhika kweli, au wanasema hapa, of course I am sufficient on my own, in myself, Yaani mimi mwenyewe nimejitosheleza hapa, nina vyote. Sasa anasema hivi mpendwa, mahali hazina yako ilipo, au kama una sijui ni kiasi gani, anasema mahali hazina yako au hazina zako zote ulizonazo, sijui ni katika nchi ngapi duniani, mahali gani, sehemu gani. Anasema siri ni kwamba hapo hapo, mahali hapo ndipo na moyo wako utakapokuwepo, utakapokuwa. Sasa ninakuuliza swali siku ya leo, je, moyo wako uko wapi? Maana hapa ukijibu swali hili, ukitafakari, ukifikiria, ukipata jibu kwamba moyo wako uko sehemu gani, basi ndio utajua kwamba na hazina zako ziko pale, au hazina yako iko pale pale, akiba yako itakuwa sehemu ile ile. Na kuuliza mpendwa, wewe unayenisikiliza, unayenitazama katika siku ya leo, huenda wewe ni mtumishi, unamtumikia Mungu katika njia mbalimbali. Huenda wewe sio hauhubiri kama ninavyohubiri, labda wewe ni mwimbaji. Umewekeza wapi? Umeweka wapi hazina zako mpendwa? Maana Yesu anarudi siku na saa hatujui, lakini penda usipende, kataa usikatae, fanya unachofanya, Yesu anarudi na hakuna awezaye kupinga kwamba huyu Yesu asirudi. Mpendwa, anarudi muda wote na saa yoyote, utaona Yesu amefika hapa duniani. Anashuka, analeta mbingu mpya na nchi mpya, kwa kumaanisha kwamba hivi vyote unavyoviona mpendwa, hakuna kitakachosalia, vyote vitatoweka. Haijalishi ni hapo ulipo, sijui uko Ulaya, uko Amerika, uko bara Asia, uko Afrika, uko sehemu gani, sehemu yoyote ile ya dunia ulipo mpendwa, hayo yote unayoyaona yatatoweka yote, hakuna itakayosalia, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Hayo yote tunapokea mbingu mpya na nchi mpya. Pale tena mpendwa, hakuna machozi, hakuna kulia, hakuna huzuni, hakuna taabu, hakuna tena kusikia habari za shetani. Oh, itakuwa ni kusifu na kuabudu na kumtukuza Mungu. Unasikia wajinga wengine wanasema eti tutakaoenda mbinguni eti kumwimbia au kumtukuza Mungu, eti na hiyo ni kama ni adhabu, eti yani wewe unaamka tu kila siku nafanya hivi nafanya hivyo, eti afadhali wao watakaoenda motoni. Yani huyu yani ameshakuwa zaidi ya mtoto wa shetani huyu, mtoto wa shetani huyu. Watu wanachukulia mambo ya Mungu kimizaa mizaa. Yani watu wanashindwa hata kumudhihaki au kusema mabaya kuhusu rais wao anayefanya na kutenda maovu, lakini Mungu wanamkejeli, mara wamudhihaki Yesu, waseme mambo ya upuuzi kuhusu Yesu. Yaani wanadamu ni wapumbavu kweli. Wapendwa, hukumu ipo. Yesu akija, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Maandiko matakatifu haya yanasema wazi kwamba kila jicho litamuona na atawakusanya mataifa yote, watakuja mbele zake. Hakuna cha kusema oh, mwanajeshi bora wa taifa la Marekani, hawa snipers, majasusi wa Urusi, majasusi wa Kichina, majasusi wa Kimarekani, hawa wote watakuwa ni sisimizi na panzi mbele ya mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Wewe hataonekana ni nabii mkubwa, nabii bora. Hapana mpendwa, wewe hapa tutakachoangalia hazina yako uliweka wapi? Kama uliweka mbinguni, basi pendwa, moyo wako uko kule. Kama uliweka hapa duniani, moyo wako uko hapa duniani. Na watumishi wengi, Wakristo wengi, ninawaonya na walokole wengi na waenda makanisani siku ya leo na kuonya mpendwa, Acha kuweka hazina yako hapa duniani, maana nondo na kutu vinaharibu, hata wevi watavunja na kuingia na waharibu. Lakini ukiweka mbinguni, haleluya, maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba kule, mpendwa, nondo na kutu haviwezi kuharibu kamwe, na pia wevi hawawezi kuvunja na kuingia na kuharibu. Na hapa mpendwa, wewe utakapoweka hazina yako, maandiko matakatifu yamesema kwamba mahali pale pale ndipo moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaamua. Hii ndio wenyewe walokole, mnajua ninyi mnachokitaka katika dunia ya leo, maana wengi mnakimbilia ya dunia, wengi utajiri, wengi yani mpaka mtu ana kapesa kake anaenda kutoa sadaka. Yaani walishafundishwa kwamba atakapotoa lazima Mungu atende, amuongezee kipato na utajiri. Ndio maana anapeleka, anawaonyesha sasa anapeleka kiasi gani. Sasa nikuulize wewe Mungu asipokubariki utafanyaje? Au utaacha kutoa? Hizo kanuni wanazo kufundisha walimu wenu ni upuuzi mtupu, mpendwa. Maana haya yote wanayokuambia sio kweli. Eti ukitoa ndio Mungu akubariki. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Wewe kile kitu ambacho unaamini Mungu hajakupa ni nini? Dhambi zenu mpendwa ndizo zinazowatenganisha na Mungu. Hata yani hata kuwasikia, hata mnapoomba mjikate kama wale maabudu sanamu, hawezi akasikia mpaka mapendwa mutubu dhambi zenu, muishi maisha matakatifu, vinginevyo yani mtaomba, muombe, mukeshe, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Sio kwamba Mungu huyu tunayemuomba au Yesu tunayemhubiri kwamba yuko mbali sana. Wewe mpendwa, anaishi ndani yako, lakini sasa kwa kuwa umetenda dhambi au umetenda dhambi nyingi, Roho wa Mungu hayupo tena ndani yenu. Ndio maana wana Pentekoste wa leo hawakubali kunena kwa lugha. Hawa ni Wapentekoste. Yaani mtu hajui hata maana halisi ya Pentekoste ni nini. Mpendwa, mimi nakusihi katika siku ya leo kwamba tubu dhambi, ishi maisha matakatifu, weka hazina zako mbinguni. Mpendwa, tengeneza maisha yako na Yesu. Acha kuyakimbilia haya duniani. Hapa duniani unaweza kuwa na vitu vingi sana ukawekeza maisha yako au muda wako mwingi hapa duniani, na kipindi wewe haujaweka hazina yako mbinguni. Haya sio yale unayofundishwa kanisani ya kutoa sadaka na nini na nini. Mimi siongelei haya mpendwa, usije ukanielewa vibaya kaanza kuniuliza maswali, mbona nimetoa sadaka nyingi sana? Umetoa katika njia mbaya, kwamba utoe na Mungu akubariki. Yaani unataka kuongezea hapa duniani, unafanya ili kwamba Mungu afanye, na kipindi yeye alishafanya muda mrefu. Kwa hiyo fanya yaliyo bora, fanya jambo lililo bora mpendwa, la kuweka hazina yako mbinguni. Hapa omba Mungu akuonyeshe ufanye nini na nini hiyo iwe ni njia bora ya kujiwekea hazina au akiba mbinguni na sio hapa duniani. Maana nimekuja kugundua kwamba walokole wengi, waenda makanisani wengi na watu wengi wameweka kweli hazina zao hapa duniani, labda ni kwenye benki, hata ni kwenye kanisa lenu ambalo hata Yesu alifahamu. Najua makanisa mengi leo Yesu hayafahamu. Kwa hiyo mpendwa, anza kutembea na Yesu, anza kutengeneza na Yesu, mkabidhi maisha yako Yesu ili kwamba apate kutawala, na wewe mwachie nafasi ya kwanza Yesu katika maisha yako. Mpendwa, wabarikiwe sana wapokea maandiko ama mafundisho haya ya siku ya leo, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na marafiki ili kwamba na wao wabarikiwe. Mpendwa, ubarikiwe kwa siku ya leo kwa kuweza kuwa nami. Ubarikiwe katika jina Yesu Kristo, amina.